Semaji la Mwakarobo FC ambao ni klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi bwana ameweza kukanusha taarifa za kutaka kutumia VAR katika dabi, na of course kwa baadhi pia hata wachambuzi wakina Oscar na wachambuzi kama kina Baba Levo pia ameweza kuliona ni jambo ambalo huenda likaharibu radha kubwa sana ya dabi ya Kariakoo, kwa sababu CAF lakini pia na FIFA kwa kuongozana pia na TFF ambao ni Tanzania Football Federation kwa kuweza kuwaruhusu katika nchi husika lakini pia katika ligi husika kuweza kuwa na makubaliano tu, lakini wao kama wao kuruhusu VAR kuweza kutumika katika ligi husika kwa Afrika ni jambo ambalo nafikiri limeweza kuruhusiwa, ila issue ni kwamba je, katika ligi husika wameweza kukubaliana kuanzia yule mwekezaji wa timu lakini pia na yule mwenye ligi yenyewe ambaye anaidhamini ambaye ni NBC kwa sasa hivi, kwamba je, kutakuwa na makubaliano na maridhiano mazuri katika kutumia VAR. Lakini kwa Ahmed Ally ambaye ni semaji la Simba, hilo swala ameweza kulikanusha kwamba hatuko tayari yani kwa sasa hivi kuweza kutumia VAR kwa sababu bado hakuna elimu ya kutosha kwa wale watumiaji wa VAR kuanzia timu husika, lakini pia na kwa marefari ambao tunajua tunao, kwa sababu changamoto tu za marefa tulionao nafikiri bila shaka kila mmoja anazifahamu. Kwa hiyo haiwezi kuwa rahisi tu kuweza kutumia video assistant referee au pia hata kuwaita katika wale marefari ambao wanatokea katika nchi nyingine kuweza kuchezesha dabi dakopo, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo ni moja ya ishu ambayo ameweza kuiadopt kabisa kijana Ahmed Ally ambaye ni semaji la klabu ya Simba, semaji la Mwakarobo FC bwana. Lakini pia kwa upande wa klabu ya Yanga, Ally Kamwe alisema vyovyote yeye yuko tayari, yani iwe VAR basi sawa, isiyo VAR basi klabu ya Yanga inajiamini sana, japokuwa siku zote kwenda na matokeo uwanjani huwa inakuwaga mbaya sana, na mpira ni matokeo ya ajabu sana. Kwa hiyo usilotarajia huenda likatokea. Yanga wanawadharau Simba, lakini kitacho wakuta.